Changamoto ambalo liko kubwa humu nchini ni kwamba inaonekana kama serikali haina, uchumi wa nchi ni kama hauko vizuri, lakini kwa maoni yangu uchumi wa nchi uko vizuri. Ni wakora wachache ambao wanapora mali ya nchi hii. Unaona kunasemekana kwamba kuna 10 billionaires na tuko na around 40 paupers in Kenya. Yaani wale wako maskini ni milioni 40, lakini tuko na milioni 10 ambao ni matajiri sana. Lakini Kenya iko na mali, lakini hii mali hailindwi vilivyo. Kwa mfano tunapozungumza sasa hivi, serikali za kaunti zimejaribu kuajiri wauguzi tangu ukatuzi ufanyike. Wajua mimi napenda kusema ukweli. Na mahali ukweli upo lazima niseme. Mahali mtu amefanya vizuri lazima nipongeze. Mahali kuna ubaya lazima nikemee, na siogopi kukemea hata hawe nani. Hata awe rais mwenyewe nitamkemea akifanya makosa. Lakini kwa sasa nasema hajafanya makosa, amefanya vizuri na tunampongeza. Kwa mfano ukienda kaunti kama ya Vihiga imeandika wahudumu wa afya kama 300, 300, kama 500. Na hao wahudumu wa afya kwa miaka 2 sasa hawajapata mishahara. Ukiuliza wanasema kwamba pesa hazijatoka katika serikali kuu, bajeti yao hawezi kustahimili. Na wakati mlikuwa mnaajiri hao watu, mlikuwa mnajua mtawalipa namna gani? Na hao ambao hawa, katika hiyo hesabu tuko na kama wauguzi 200. Hao wauguzi 200 bado kuna upungufu wa wauguzi kule Vihiga, lakini hawa wachache ambao wameandikwa hawalipi mishahara. Na unapoangalia katika serikali za kaunti tuko na shida kubwa. Kwa hivyo nafasi kama hii ikitokea kwenda Uingereza, hao wahudumu wa afya 200, nurses za 200 ambao wanaumia kule Vihiga, wao wa kwanza kupewa hii nafasi kwenda kufanya kazi Uingereza kwa sababu wameumia sana kule Vihiga. Lakini shida ambayo iko ni kwamba wakati wataenda, je, wananchi wa Vihiga watakuwa namna gani kwa zile huduma za afya ambazo hazitakuwa zinapeanwa? Kwa sababu hawa wahudumu wa afya ambao wameandikwa ambao hawajapata mishahara, ukienda kama dispensary utakuta ni muuguzi mmoja ama ni wawili, na hawa wawili wote ni wakandarasi na hawajalipwa. Kwa hivyo tukiwatoa kupeleka katika nchi nyingine, tutakuwa tunaleta shida ya upungufu wa wauguzi humu nchini. Lakini mimi kama kiongozi siwezi kukubali watu kuendelea kufanya kazi bila kulipwa, na wale wanalipwa wanalipwa malipo duni. Ni haki yao kuishi maisha ya usawa, maisha ya heshima kama watu ambao wameenda wamesoma. Kwa hivyo mimi nitaunga mkono wao waende, na serikali kuu kufikia sasa ni kama inadhulumu serikali za kaunti, kwa sababu ukiangalia kama national government, ukiangalia kama polisi, ukiangalia kama walimu, ukiangalia jeshi, ukiangalia wale wako katika serikali ya kitaifa, hakuna siku hata moja mishahara yao inachelewa. Lakini kwa serikali za kaunti, hata tunapozungumza leo, ule mkao wa fedha ambao ulikuwa uende kwa serikali za kaunti kwa mwezi wa 5 na mwezi wa 6 bado haujafika. Tunapozungumza hivi leo, ile system ambao wanatumia kulipa pesa inaitwa IFMIS imefungwa. Kwa hivyo hata kama mishahara ninajua itachelewa sasa, kwa sababu wamefunga IFMIS na wanasema itafunguliwa kama mwezi tarehe 15 mwezi wa 8. Na saa hizi wahudumu wa afya ama wahudumu wote wa umma katika serikali za kaunti hawajalipwa mishahara. Na IFMIS.